Karibu tena wapenzi watazamaji, mimi ni miongoni mwa wale ambao nilikuwa nimewekea jackpot candidate wa DCP Sami Kamau Waweru Ng'otho aweze kushinda na hatimaye tumeshinda. Celebrations zinazidi kunoga upande wa Ol Kalou na nikuchekeshe, baadhi ya viongozi kutoka UDA wameanza kupendekeza kwamba zile zawadi zote ambazo walipea watu wa Ol Kalou sasa zinapaswa kurudishwa. Before tuende hayo, asante sana Madam Rosemary kutoka Marekani, asante sana Michael Ngeno yomune chorwenyu. Asante sana Samuel Kamau, asante sana James Kariuki. By the way, mumeweza kunitumia juice, mmeniambia kwamba sasa umezungumza sana tangia asubuhi, umetupea updates, nawe ukitoka hapo pata juice. Sasa mtazamaji wangu, viongozi wameanza kupendekeza kwamba zile zawadi ambazo walipea wanamlima Kenya kama incentives, ndiposa ama ukipenda Ol Kalou, ndiposa waweze kuwapigia kura UDA, wanapaswa kuzirudisha. Tunavyozungumza sasa hivi tayari vitu ambavyo vinaitwa posti za stima zilikwisha enda kitambo, zilirudishwa kitambo sana.
Hey, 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 Kasongo, Kasongo. Hey, hey, mmetoa Ol Kalou sasa inaenda wapi? Bomet. Hey, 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 Ol Kalou. Stima, stima, stima. Stima. Posti ya stima, posti ya stima. Ol Kalou to Bomet, en route Bomet, Ol Kalou to Bomet, kazi, funga kazi, funga kazi, funga kazi.
As we speak, mbunge ambaye ni women rep wa kaunti ya Murang'a Betty Maina ambaye ni kiongozi wa GUNS amependekeza kwamba boti ambazo zilikuwa zimenunuliwa na zikapelekwa upande wa Ol Kalou kwa minajili ya kutafutia kura mchina wa UDA, kwa sababu UDA imeshindwa na DCP imeshinda, wanasema eti kwamba hizo boti zirudishwe. Jinsi ambavyo unaona hapo, Betty Maina akaandika kwamba all I said and done, we are going for our speedboats huko Ol Kalou, hatutawaachia. I have seen now or I'm sensing now even those gas cylinders ambazo walipewa wananchi mtakujiwa. Kama unaona Betty Maina anasema eti kwamba nini inapaswa kurudishwa, kitu ambacho kinaitwa speedboats. Kumbuka kwamba hata wanaweza wakaendea hata ile samaki ambao walikuwa wameweka pale, fingerlings za samaki ambazo walikuwa wameweka pale penye walipeleka hizi speedboats. Yani this is how they should understand. This is how we have been feeling kipindi ambapo unapata kwamba tunashindwa katika by elections. This is how we felt kipindi ambapo tulipoteza Mbeere North. This is how we felt kipindi ambapo tulipoteza Emurua Dikirr. This is how we felt kipindi ambapo tulipoteza Malava. Hakuna haja kutuletea ma feelings huu mitandaoni. Kuna jamaa mwenye ametutukana hapa. Kueleza ni nani? Kuna huyu mbunge mwenye anakaa wazimu wazimu, mwenye anaitwa Elijah Njoroge Kururia. Elijah Njoroge Kururia amesema hivi: watu wa Ol Kalou ni wajinga, waongo na wakorofi sana, rudisheni gasi za UDA. What have I told you? Gasi zitarudishwa. Kwa nini? Kipindi ambapo watu walikuwa wanapewa zile gasi, walikuwa wanaandika namba ya simu, Walikuwa wanaandika na ID number. Utakujiwa. Before niendelee kukupea updates jinsi ambavyo hao wabunge wa serikali na viongozi wa serikali wana react, let me just give you a snippet jinsi ambavyo wananchi wanapiga sherehe upande wa Ol Kalou baada ya candidate wa DCP kutoka Ol Kalou kushinda, kwa sababu kipindi ambapo ninaunda hii kanda mwendo wa saa 3 jioni, candidate wa DCP Honorable Sami Douglas Kamau Waweru yuko na kura 29,278. Alafu candidate wa UDA Samuel Muchina Nyaga, wale watu ambao walileta magasi wakaleta speedboat, yuko na 4476. Hata afuate na Air Force One ya Marekani hawezi akafikia. Hata afuate na jet fighter hawezi akafikia Honorable Douglas Kamau Waweru Sami. Pata kwanza taswira jinsi ambavyo sherehe zinanoga upande wa Ol Kalou.
Oro ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Andũ a Karau kuonania no ũrĩe mbeca cia William Ruto no mũikie nja.
Macoka mongerera no ũkuo nĩ gatarũ ka Ruto ũgĩthiĩ kũmũingata.
Oho no wĩkĩre iratũ cia Ruto ũgĩthiĩ kũmũingata.
Na no ũroke kũruga cai na ngasi ĩrĩa akũhete ũgĩthiĩ kũmũingata.
Oro kahinda-inĩ kau no ũkĩrĩrie matiresi ũhetwo nĩ Ruto ũthiĩ ũkamũingate.
Na hĩndĩ ĩyo ũkomete ũkwĩhumbĩrĩte na mũrĩngĩti wake wokĩra wathiĩ kũmũingata.
No rĩngĩ.
Kitu ambacho wananchi wananifurahisha, wanamwambia Rais William Ruto kwamba UDA was born in Kiambaa constituency in 2021.
And it has been buried in Ol Kalou. Sasa wengine wameanza kusema oh, sasa ehe, Kithure Kindiki anapaswa sijui ni kufocus kuleta kura za Mount Kenya East. Mount Kenya East hizo hakuna kura pale, hakuna kura ambazo atapata pale. Kura ziko lakini hakuna kura ambazo watapata pale. Hizo kura ni za DCP. Kwanza kabisa Seneta Karungo Watang'wa pamoja na Seneta Methu wameweza kutuma ujumbe wa kejeli kuelekea kwake William Ruto baada ya DCP kumshinda William Ruto. Hebu kwanza tusikilize Methu anasema nini.
Yeah, wagwan wagwan, tuko na gwai. Walisema hatuna watu, hawa ni akina nani?
Nani?
Hawa, hawa siwaone hawa.
Hawa ni nani?
Hawa ni akina nani? Chapu chapu hawa, waonyeshe wote round, kimbia round. Hawa ni akina nani hawa?
Hawa ni nani hawa?
Hawa. Hawa ni akina nani?
Yote ni kina nani?
Hii hii.
Sema hatuna watu, hawa ni nani?
Hawa ni
Hawa ni nani?
Kasongo tumepeleka home.
Aende asiende.
Aende.
Asiende. Sema one time.
One time. Twende kabisa.
Sasa naomba niweze kukupitisha uone jinsi ambavyo hawa viongozi wa serikali wameweza kureact baada ya UDA kushindwa upande wa Ol Kalou, kushindwa upande wa Ol Kalou na DCP kushinda. Sasa Honorable David Ole Sankok amesema hivi, mtarudisha gas cylinder, mattresses, locomotive, mbesha na hiyo meli kwa sababu hata hamna bahari. Sarakasi. Unaona jinsi ambavyo wameanza kusema eti kwamba sasa watu wa Ol Kalou vile vitu vyote ambavyo mlipewa na serikali itabidi muweze kuvirudisha. Kutoka hapo naomba hiyo ni kumaanisha hata ile borehole ambayo walichimba wataenda kuziba. That's my question. Kwanza kabisa Methu ndio huyu ana celebrate, anasakata dansi mbaya sana. Honorable Anne Waiguru naye ameandika hivi, wameanza kutuandikia sasa quotes. Anaandika congratulations to Ng'otho, well fought, well won, serve Ol Kalou with honor. Good campaign, Samuel Muchina Nyaga, you had a great race. Sina mengi ya kusema kwa sasa. Alafu akaanza kutuandikia hapo hivyo quotes kwamba success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue the counts. Unaona vitu ambavyo wameanza kutuandikia hapa. That is how we have been feeling. Kindiki ameandika hivi, Mbeere 1 Ol Kalou 1, final match 10th August. Yani mtu kama Kindiki haoni kwamba chuma chake sasa kiko motoni. Ameanza kutuambia kwamba eti yeye alishinda Mbeere North, Gachagua ameshinda Ol Kalou, eti sasa wako GG, wako 1-1, wakutane mwaka ujao wapigane. Kindiki bwana, utatuonyesha visanga, utatuonyesha visanga sana wewe. Anyway, sina mengi. Kitu ambacho nataka kuambia ni hichi. Watu wa Mbeere, watu wa Ol Kalou kuniradhi, mumeweza kututoa aibu, lakini kitu ambacho sasa mnapaswa kuexpect ni wanakujia vile vitu vyote ambavyo waliweza kuwapea. Hiyo hakuna shida, hiyo hakuna shida, hiyo hakuna shida. In fact, hata transformers wameendea. I'm being told. Unaona hapo? Ninaambiwa hivi, UDA currently removing all transformers instead installed in Ol Kalou, orders from the State House. Yani just imagine. Wameendea kitu ambacho kinaitwa mpaka transformers. Hiyo ni kumaanisha wanataka kuweka Mount Kenya au kipendo Ol Kalou kwa giza. Yaani watu wa Mount Kenya mmeweza kuambia Wakenya hivi, mnaweza mkapewa pesa kuleni, Mnaweza mkapimiwa hata suti, chukua. Mnaweza mkapewa hata mattress, peleka nyumbani. Mnaweza mkapewa hata gasi, peleka upikie. Lakini kumbuka ni one term. Lakini mimi kitu ambacho kimeweza kunishangaza hivi, does it mean that sasa haya maendeleo ambayo wamesema eti kwamba wanataka kuchukua walikuwa wameleta kwa minajili ya kuwatongoza watu Ol Kalou wamchague Samuel Nyaga Mchina, eti kwa sababu ameanguka sasa itabidi wachukue? Hizo ni pesa za wananchi ambazo walitumia. Hiyo ni kumaanisha sasa wataanza kuambia watu wa Ol Kalou watabike zile pesa zote ambazo waliweza kuwapea. Anyway, asante sana mtazamaji wangu. Tumeweza kupashana, tumeweza kuelezana yale yote ambayo yametendeka. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza. Ikiwa uko na kahawa, ikiwa uko na maji, nimezungumza sana tangia asubuhi. Unaweza ukaniwekea maji hapo nikunywe. In case of anything, mimi niko kwa studio yangu. Pale ndio nalala. Nitakuja hata kama ni saa 6 usiku, nitakuja niwahabarishe yale ambayo yanaendelea.